Si
Okay, achana na mimi kwanza. Hebu achana na mimi.
Huyu nani?
Achana na mimi.
Huyu. Unataka kupigana mimi? Eh?
si utulie bro, tulia.
Unataka kupigana mimi?
Ona, ona. Kuvuruga dem, kuvuruga, cheki.
Unanijua kweli wewe? Hmm?
Wacha acha hizo bana.
Unanijua kweli? Unanijua kweli wewe?
Cheki.
Ngoja.
Una feeling aje ukinini? Si unachanishanga watu wenye wanasema wana nini?
Bana inauma bana.
Eh, inauma lakini bro.
Si.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount, acha niweke huyu msee anasumbua.
Weka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Eh, tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Yes, hello guys manzi, True K TV kama kawaida. Na leo manzi, leo yenyewe, leo tumechange location. Sikupenda kwetu, stima imepotea. Na mimi nikifanya stuff huwa napendanga kufuatilia. Jana ilikuwa juzi, ya nilifanya street, nilisanitize jamaa fulani and alikuanga sanitizer pia yeye. And I felt like wakati alienda akaniambia tafadhali ongea tu na watu wako waache kunikashifu. Leo asubuhi, oh, sijui ananiongelesha vibaya, ati sijui nimefanya nini na nini na nini. Nikamwambia kuja uongeleshe, unaona? The end of the day wewe ndio umekosea. Hata kama ulikosewa ulifanya vibaya. So in the house niko na Bwana Raphael.
Yes.
Ni aje?
Niko poa sana bana.
Maisha inakupeleka aje?
Maisha si poa vile, kidogo kuna shida mahali.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, acha nikwambie kitu moja. Okay?
Yeah.
Unajua wanasemanga hauwezi jua uchungu ya kitu kama hujapitia.
Kabisa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Eh?
Nime experience sahi. Nime experience. Kumbe hivyo ndio watu wana feel.
Unajua mimi nilijipata nimeshika chupa. Mpaka wa leo in case tu nikutane na hiyo video mahali, sitakangi kuangalia. Juu
Wakati wako sasa.
nilifeel vibaya. Okay, wakati uko kwa hiyo situation sometimes una lack kujicontrol.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa.
And that is the worst thing. Unajua sisi especially mtu kama mimi na wewe na mtu kama mwingine yeyote ambaye ana sanitize ama tuseme tuite public figure, mtu ambaye anaonekana na mtu mwingine.
Yeah.
Unaona? It's good kujicontrol. It's good in case ujipate kwa that situation again. It's good at least hata uondoke na uende. Unaona?
Yes.
Manzi, sitakwambia ati mimi nilifanyanga hivi na hivi. Pia mimi nili misbehave. Unaona? Na that's why na understand whatever you did. Unaona?
Yeah, ile ili happen, unajua ulinipata siku expect ile kitu, unaona? Sasa vile ili happen mimi okay, hakuna vile ungenipata kama mimi na cheat. Juu mimi pia na clean street, unaona?
Yeah.
Na huyu yule alikuwa mama, ni manzi wangu anaishi kwangu, unaona?
Yeah. Seti alikuwa bado wako.
Alikuwa kwanza saizi tunaongea past tense, alikuwa, unaona? So kitu iko, yeye ni kama manager wangu, hadi nikamchukua kama manager wangu.
Yeah.
Kila mahali ninapoenda, kila mahali, kila street yenye na sanitize lazima akuwe, unaona? Nitapata hiyo time wapi ya kumcheat, unaona? Kitu yenye ilinifanya nifeel uchungu ni kwamba tuko naye kila wakati kwa kila kazi yenye nafanya, alafu yeye akuja anidanganye na mtu mwingine. Eh? Wewe tuseme wewe uchukue manzi yako umweke kama manager wako, unatembea naye kila mahali, unaona?
Sio mzuri.
Alafu akuje tena akucheat, utafeel aje?
Siwezi feel mzuri, sitakudanganya.
Unaona?
Hakuna mtu atafeel poa.
Sasa hivyo ndo nilifeel jana. Nilikuwa juzi, juzi.
Juzi.
Unaona? Sasa ndo ilifanya nifeel hivyo. Yenyewe nilishindwa kujicontrol yenyewe. Lakini kama nilimisbehave hapo hivyo kwa mafans wako na kwa mafans wangu, tafadhali mnisamee. Juu niliona, by the way, niliona comments za mafans wako.
Walikuattack.
Kuna mmoja hapo mkali sana. Aliniambia inafaa ni reconcile na manzi wangu huyo.
Okay.
Sasa ndo maana nikaamua, wacha nifike hapa.
Kitu ya maana mimi, according to mimi, I understand whatever you're going through right now, unaona?
Yes.
Na ni mzuri at least ukubali makosa kama umeshafanyikia, ishakufanyikia. So kwa hapa niko na one of wa, ndio maana unaona nimeset kiti yake.
Ishafanyika. Nani huyo tena umeleta?
Kuna just jamaa anakuja kukuadvise kidogo at least mwenye pia alifeel.
Oh, mfano wako kama.
Si fun, just an advisor. So yo jipe tu time kidogo, wacha nimuite come through, tuongee wote watatu, si ndio?
Sawa.
Tulia tu hapo.
Kuna shida.
Sawa?
Hapo.
Ah, kidogo tu. Ada. Yeah. Sasa
Poa.
nimemleta, lakini tafadhali you try your best, usinini, just be you and try your best at least kuongea kama mtu mwenye una feel umekosea. Unaona? Aim yako ni gani? Si unajua aim yako? Tafadhali. Ni aje?
Bro.
Tulia tu, tulia, tulia tu, tulia tu.
Hizi nini tena?
Tulia tu bro. Tulia tu.
Hizi nini tena umeniletea?
Tulia tu kwanza.
Huyu ndio advisor?
Okay, tulia kwanza. Ndio maana mimi nimekwambia wewe tulia tu. Mimi mwenyewe nitafanya kila kitu.
Hapana.
Tafadhali. Tulia tu, wacha tukae chini.
So hiyo mmoto ndanganya tuko na advisor wangu hapa hivi sasa hivi.
Ndio nakwambia tulia tu tafadhali.
Okay, sawa.
Unaona, ukitulia the more ukitulia tu tutaongea. Sawa, ako hapa unaona?
Nini umekuja kufanya hapa kwanza?
Si utulie tu na usikie kitu nasema.
Sawa. Sawa. Wacha nitulie tu for the sake.
Sawa, bro.
Yeah.
Tafadhali. Kitu imefanya nimuite hapa ni maneno mawili matatu yenye tumetoka kuongea hapa saizi. So I'm expecting at least ameniambia kona ana feel vibaya saizi, especially vile umejitolea, unamfanyia almost everything and ika happen venye ime happen. Unaona? So we mpe tu time, umsikilize, usikie kitu atakwambia, kitu yenye yale maneno atatoa kwa mdomo nini na nini. Just take time because you are pia we ni mwanaume.
Ni sawa. Mimi acha nimsikize kwanza, nisikize chenye atasema.
Yeah, safi.
Unaona?
Yeah.
Ndio nitoe uamuzi wangu, unaona?
Exactly.
Yeah. Aongee.
Okay, nimejua nilikosea kwa hizo vitu zote nilikufanyia. And nimekaa chini nikarealize nilifanya kitu mbaya. Ndio maana niko hapa ku apologize. Kuambia sorry. Kama unaweza ipata in your heart kuniforgive, itakuwa poa. So tafadhali.
So saa hizi ndo najua kuomba msamaha wakati tayari ushafanya vitu yenye unataka kufanya na Jonte.
Okay, nimejua nimekosea. And binadamu hawakuangi perfect.
Unajua, wacha nikwambie reason why nimekuja hapa, nimekuja juu ya mafans wenye wameongea kuna vile niliact vibaya, unaona? Lakini reason kubwa mimi nilikuchukua kama wangu, si ndio? Kila mahali ninapoenda tuko na wewe. Hujaiona makosa yote kwangu. Mimi pia pale ulikuwa umeficha by the way, kama si Director J singejua. Ukaamua ni nini mimi sikupei yenye Jonte anakupea? Ama Jonte anajua kazi kuniliko, si ndio?
Okay, si hivyo.
Nini?
Okay, binadamu make mistake.
Mistake.
Hiyo ni mistake nilimake and I'm regretting it.
Okay. So wewe chenye unataka unatakaje kwanza mimi? Mimi obvious bro.
Okay, mi nataka tu ni forgive.
Mimi manzi, okay, kitu yenye naweza fanya mimi saizi, mimi sioni kama tunaweza rudiana. Lakini mimi nimekuja hapa, reason nimekuja hapa, nimekuja kuomba msamaha kwa mafans, unaona? Chenye nilifanyika juzi, mimi naomba wanisamehe.
Ndio mimi nakuuliza pia mimi. Acha nikuulize. Wewe wakati una sanitize pale kwa mtaa, watu wanakosana, si ndio?
Watu wanakosana.
Na unawafanyia, unawafuata, unawafanyia reconciliation, una reconcile.
Kabisa. Mimi si pale unapowa sanitize ndio? Lazima kuwe maybe utapata mmoja na chiti mwenzake. Kuna vurugu.
Exact.
Unajaribu kuwarudisha pamoja.
Hiyo kuwarudisha pamoja off camera, si ndio?
Off camera. Yeah.
Leo uko on camera.
Leo.
Sawa, tafadhali. Bro. Wewe nimekwambia, wewe you are a good example.
Sasa bro, I'm a good example, yeah, I know, I know.
Yeah, unaona? So tafadhali. Yes, she is. Tafadhali madam, ongelesha mzee wako. Mi nataka leo uende umpikie ugali. Upikie ugali anone, akuwe mzito, akuwe mwanaume kama mimi. Unaona?
Okay, nimejua nili make mistake and people do make mistake. Na nimekaa chini nika realize mistake yangu, ndio maana nimekuja hapa kuomba msamaha. So kama unaweza ni forgive and kama unaweza ni take back.
Kitu cha kwanza chenye siwezi fanya ni kukurudisha kama manager wangu, hiyo ndio kitu cha kwanza, unaona? Nimekuwa nikikufanyia favor. At least niende na wewe kwa street, nisikuache kwa nyumba. Tuwe na wewe, ujue uaminifu wangu. Juu kuna wanaume wengine by the way, naweza enda kwa street nipatane na mwingine huko hivyo, unaona? But mimi nataka watu wakuwe loyal, unaona? Lazima mimi pia nikuwe loyal.
Kweli.
Ndio, nikaamua kuchukua manzi wangu, sikuchukua kijana mwingine ama manzi mwingine nje, nikaamua kumchukua akuwe manager wangu. Kila mahali kila step nikipiga niko na yeye. We bro, utafeel aje? Lakini mimi kitu naweza kwambia, mimi nimekusamehe. Nimekusamehe lakini sasa kurudiana na wewe,
Okay, tafadhali tu please. Kama tu unaweza please. Please. Please.
Bro, hii ndio kitu uliniletea hapa hivi kama advisor, si ndio? Eh?
Ako hapa, hayuko hapa kama advisor bro. Msikize.
Huyu ndiye alikuwa advice. So mlikuwa mmeongea.
Msikize. Okay, wewe msikize tu. Madam, ndio huyo bwana yako. Muongeleshe. Unaona? Ulikosea. Na umwambie kuanzia leo hiki tutafanya na Jonte. Sawa.
Si unapenda Jonte kuniliko, si ndio?
Okay, hata nilishaachana naye. Ndio maana niko hapa na kuomba tu msamaha uni forgive.
Ulisha. Uliachana naye lini? Uliachana naye lini?
Kitambo. Juu hata hizo messages wewe mwenyewe uliziona ni za kitambo.
Hizo si za kitambo. WhatsApp ilikuwa na
Okay, the last time tulichat na yeye ilikuwa lini?
mimi unaniuliza mimi. Tuliona hizo message ilikuwa March 5th, 2022.
No, zilikuwa za Feb mwisho.
Oh, no. Hizo bro, hiyo kitu tunaweza show hata kamera hapa hivi hizo
Okay.
Okay, tafadhali ni forgive.
message. Unless awe amefuta.
Okay, tuachane na story ya Jonte na mimi na wewe tuongee. Kama unaweza ni forgive na uni take back. That's all I need. Your forgiveness.
So nikurudishe kwangu. Unaona?
Okay, nimeacha hizo tabia.
Nikurudishe kwangu na still Jonte utakuwa unaongea naye chini ya maji.
Hapana.
Okay, nikuulize madam.
Nilishamblock hadi.
Nikuulize madam.
Yeah.
Uko ready saa hizi tutafute Jonte tumuulize hii maneno yote? Chukulia huko hivyo.
Yeah.
Eh?
Okay, unaweza mtafuta.
Uko ready? Bro, ukipata clear kabisa kabisa like huyu ameachana na Jonte, unaweza mtake back.
Yeah.
Mimi sikiza, unajua sitaki nionyeshe picha mbaya, unaona? Mimi nikiona ako clean, ameamua ako serious sasa na hii relationship yetu, unaona? Nitamrudisha as long as nimeona hakuna kitu inaendelea kati yake na Jonte.
Okay, nilisha delete hata namba yake, nilisha mblock hadi.
Yenyewe binadamu hufanya makosa. Kumblock si shida.
Okay, nilimblock like hakuna, sitaki stories zake kabisa.
Ulimblock lakini labda wewe mwenyewe ndani bado unampenda, unaona?
Hapana.
Aya.
Ningekuwa nampenda singekuja hapa kukuomba msamaha.
Aya, madam. Mimi napendanga kuwa katikati. Wakati pale tulibaki na wewe kuna kitu ulisema. Ulisema huyu akupeangi time. Jonte ndio kupatia time. Sawa. So saa hizi nataka kuipata clear. Eh? Tukitafuta huyu Jonte tumkalishe hapa. Uko sure kabisa utamwachia hapa na hiyo story ishe?
Yeah, nitamwasha hapo na hiyo story itaisha kabisa.
Bro,
Yeah.
ukisikia manzi yako kabisa ni wewe, kwa sababu mi ni mwanaume.
Na naamini huwezi weka mwanamke nini manager wako kama umwambie.
Ni vigumu, ni wachache sana uweka, ni wachache.
Si ndio? Ah, ni wachache. Madam, unaweza simama tu tafadhali. Kuja ukae. Tafadhali, kaa chini.
Ukiona hadi mimi nimweke huyu manzangu kama manager,
Kaa chini tu bro, kaa chini.
ni kumtrust, nilikuwa namtrust, unaona? Na kumpenda nilikuwa nampenda. Nikaamua kumpa hiyo cheo, unaona?
Yeah.
Lakini sasa chenye alifanya hii inashow tu siwezi kumrudisha pale. Kumsamehe nao nimemsamehe. Unaona? Lakini siwezi mrudisha kwangu kabla sijajua maneno yake na Jonte imeendaje.
Mimi naamini
Lazima nifuatilie. Juu naweza mrudisha kwangu na bado kesi iko ile ile. Hakuna mapenzi hapo.
Aya, nikuulize, alisema na wewe unaenda lap moja una nini? Unaenda tu round moja mara nini alafu
Ha?
siko baya. Okay, tuko hapa kumaliza maneno.
We, hiyo mlisema alisema saa ngapi hiyo?
Aya, tuko hapa kumaliza maneno, madam. Tafadhali.
So
Feel free, feel free is your husband. Ako hapa. Sawa. Umwambie kitu na lack pale kwa nyumba. Si ndio? Kwa sababu unaweza no, anaweza kuwa manager wako.
nini unapata kwangu? Okay, ngoja bro. Umelala na Jonte, si ndio?
Eh.
Nini?
Okay, ili happen ka mistake once.
Kamis. So
And I promise it won't happen again.
ukaonja Jonte, ukaona Jonte anaweza kazi kuniliko. Sasa ndio? So vile nilitoka, so bro, vile nilitoka alikwambia mimi naenda raundi moja. Ama nini unamaanisha?
Okay.
Unajua mimi bado siwaelewi bwana.
Exactly, alimaanisha hivyo. Sawa. Mimi sitakuficha kwa sababu at the end of the day, no, tunatengeneza.
So mimi si
Bro, tunatengeneza.
ngoja kwanza. So unataka mwanaume anaenda raundi mingi, si ndio? Sex ndo kitu cha kwanza kwako. Hiyo sex itakupea food, itakulipia nyumba, itakuvalisha hizo mavazi unavaa. Eh? Nikikaa tu pale kwa nyumba niseme wacha nikupee hiyo sex. Hiyo nitalipa nyumba.
Hapana.
Sasa nikukwambia saizi uenda kwa hiyo Jonte mwenye anakupea hiyo sex. Mtafanya naye sex kwa muda gani? Achoke na wewe akutupe hapo. Utaenda kwa nani tena?
Okay, kuna ndio maana niko hapa kukuomba msamaha.
Bro, hii ni naona hiyo ni ngumu bana.
Cheki, bro.
Ngumu.
Ndio inaitangwa reality. Unajua saa ingine me I choose that hiyo uchungu yenye ndaambiwa. Unaona? Hiyo ku face reality bro. It's good to face it. Hata ukihepa at the end of the day siku moja utakutana nayo. Unaona?
Bro, huyu manzi niko nampenda.
Sasa tulikuwa unampenda, still unampenda. She's still yours. Let me tell you one thing. Alikuwa na chance ya kwenda kwa Jonte, si ndio? Hakuenda. Amelala akifikiria kukuja huku. Si ndio? Tafadhali bro. Kitu ya maana, kitu muhimu imekuhapenia saa hizi. Unaona? Niko sure ame learn lesson. Madam, whatever you did was stupid.
I know.
Sawa?
Yeah.
Na nilikwambia na nitarudia nikwambie tena mbele yake. Na exactly zile vitu zenye nilikwambia hakukuwa. Hakukuwa. Zile vitu zenye nilikwambia ni hizo hizo zenye amekwambia. Sex is not everything. Sawa?
Yeah.
Na believe you me, hata wakati hata uachane na huyu, upatane na mwingine, ataanza mzuri, ile ni kierere. Akisha kuoa hivi. Ushaiona bwana na bibi wakitoka kwa nyumba wakiwa pamoja wakiandamana? Bibi anatangulianga ama bwana anatangulianga, bibi anakuja baadaye, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu ya nini? They are living a real life. Hawadanganyani. Lakini hiyo mambo ya kushikana kwa mkono kwa barabara, kufanya nini, hiyo ni ya usichana. Na hayuko uko ama uko after tu mna date au uko after kuolewa? Uko after nini?
Kuoleka.
Uko after kuoleka.
Yeah.
Bro, uko after bibi, upata bibi.
Kabisa.
Mzae, mkue pamoja.
Ndio aim yangu, ndio aim yangu hiyo.
Right? Kitu ya maana hapa, kitu muhimu ya kufanya. Nyinyi wote pamoja. Musikizane, mkuwe kitu kimoja. Sawa? Shilingi ya bwana yako ndio kitu cha kwanza unafaa kukieka mzuri. Unaona?
Mwanamke mjanja huwa ana make shilingi ya bwanake kuwa elfu. Kwa sababu ukikusanya shilingi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hata kama ajui. Akuja saa ingine sisi wanaume tunasota, unakuwa uko hata hawezi kuongelesha. Wacha hivyo venye unasema lap moja, anakosa kukupatia hata wiki mzima. Eh? Hiyo wiki mzima wakati amekosa kukupatia hivi, unakuja unamwambia nyewe ni nini ambayo inakusumbua? Anakwambia bro, na unakuwa tu open, unamwambia labda kazi imeleta shida, labda shida hiyo iko hapa na hapa na hapa na hapa. Hata kama ni wewe, nimalizie, acha nimalizie.
Bro,
Hata kama ni wewe. Sasa hiyo unasumbuka labda na 10K, asha kusanya kama 20K, anakuja anakupatia. Unaweza fanya nini? Huyo ni mwanamke ama ni mtu wa kutupa? Huyo si ndio mwanamke mwenye unaweza taka?
huyo ndo nataka. Mwanamke mwenye anajua chenye anafanya, unaona? Kuna wanawake wengi unajua ukiwaweka pale hivyo yeye ni kuharibu.
Chenye anafanya.
Angalii mbele.
Na huwezi weka manager kama anaharibiki.
Yeah, obvious, unajua siwezi.
Si ndio? That's why nakwambia.
Sasa ndio maana nilimweka kama manager aone chenye mimi hupitia. Chenye mimi hufeel hapo mbele, hapo place naenda, unaona? Na ana si ati ajui, anajua. Sasa mimi nashindwa imekuwaje mpaka sasa akaamua kufanya hizi vitu nafanya. Na unajua hii kazi yetu ni ngumu.
Ni kweli, ni kweli.
Unaweza kutoka huko hivyo, toka asubuhi, umezunguka, umezunguka, umetafuta, haupati.
Umepata hata couple moja ama umepata wanakataa.
Moja, the whole day, unaona?
Yeah.
Ukirudi kwa nyumba umechoka. Unaona? Na kuna vitu mbili tatu unafaa kufanya. Sasa niambie.
Ni kweli. By the way, acha nikwambie ukweli. Kenye bwanako anapitia, hata mimi hupitia. Sawa. Tunatoka hapa, mimi natokanga 6 kwa nyumba. Mpaka saa ingine anachukua nduthi. Tunaenda wapi wapi wapi. Mpaka yani tunakosa. Unaona? Lakini wakati tumepata hiyo kakitu, hiyo kashilingi moja, tuna expect you respect it. Right? Wachana na mambo mingi as far as uliamua ni yeye. Kama humtaki mwambie sikutaki jameni. Jonte is good. At least ananifanyia kila kitu. Tafadhali nipatie nguo zangu, virago vyangu niende. Sawa. Ukienda kwa Jonte usikie ako sawa, haya. Lakini imagine umeenda. Uende upate sio hiyo nini. Sasa labda ile anakupatia ndio akuwin. Akisha kuwin tu hivi, bas. Utaenda wapi? Hata home. Utakuwa na nguvu ya kuface huyu. Utakuwa na nguvu ya kuface hata mamako.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Tafadhali usifanye jambo la ujinga. Sawa? Kuwa mtu nataka hii couple yenu tafadhali bro. Ikue nyinyi ndo mnaonesha watu wengine venye watu wanafaa kuishi. You're young. Uko how old?
25.
25. Na wewe?
24.
24. Hiyo mwaka moja iko sawa. Hata kama hata unaweza mshinda miaka na umpatie respect na muende mbali. Right?
Yeah.
Kuna watu hata maselebu, mtu kama Baha, si unajua Baha?
Yeah, namjua.
Bibi yake ako na miaka ngapi? Si ako na zaidi yake?
Kabisa.
Unaona heshima anampea?
Kuna heshima pale.
Unaona vile wame succeed?
Yeah, nimeona.
Unaona vile wame succeed? Pia bwanako respect. Sawa?
Yeah.
Mtaenda mbali. And I promise you guys, mtaenda mbali. Sawa? So, mi sioni kitu yenye unaweza, bro, mi sioni haja ya kukosana na yeye. Sawa? Kitu iko tu, kitu moja tu utafanya. Ni huyo Jonte aletwe hapa.
Bas, sasa hapo umeongea.
Aletwe hapa.
Mimi nataka tu hiyo Jonte. Unajua kwa sasa bado niko na doubt. Yaani bado siwezi muamini full, unaona? Hadi nione Jonte hapa. Aseme chenye alikuwa anasema hapa hivi, aseme kama Jonte yako hapa, unaona? Ndio nitaamini. Mimi nimemsamehe ndio. Siwezi mrudisha kama manager. Hadi siku yenyewe nitaona Jonte amekuja hapa, aseme hayo maneno kama Jonte yako hapa. Niamini kweli, sasa niko safe upande wangu. Kwa sasa bado siko safe. Sawa.
Bro, usijali. Mimi naamini kila kitu kitaenda salama, na kama kabisa huyu ameumbwa kuwa wako, atakuwa wako. Kama hakuwa wako, utanisamea juu mimi si muumba, Mungu ndo anajua. Si ndio?
Yeah.
Tafadhali. I hope leo uko na sis, ulilala poa? Ulilala poa?
Yeah, nilala poa.
Like ukaa huko kuna shida ama ukaa huko kuna shida mpaka tumalize hii kesi?
Hapana, hakuna shida.
Hakuna shida. Bro, ama unaweza mchukua sasa mwende naye. Ama kwanza tumalize kesi. Usisikie ugumu, usisikie ugumu. Acha nikwambie. Mwanaume ni kuwa ngumu, ni kukaa ngumu. Sawa?
Alala wapi jana?
Kwa sister yake.
Sister yake.
Ama unanidanganya?
Hapana, nakwambia ukweli.
Ama alienda kwa Jonte huko kulala.
Mimi hata no.
Okay bro, mimi kitu naweza sema
Yeah.
ndio nimchukue arudi kwangu. Unaona? Nimwamini sasa vizuri ni huyo Jonte akishaletwa hapo, unaona? Kwa sasa si kwa sister yako ulikuwa unalala vizuri ama eh? Juu mimi okay.
Sitaki kurudi huko tena, nataka kwenda na wewe.
Fanya hivi madam, fanya hivi madam. Wacha nikusaidie tafadhali. Wacha nikusaidie. Kwenda na yeye saa hizi itabaki tu kwa vurugu. Hata labda hata unaweza angusha kama maziwa na hiyo hasira ingine akuja. Ba! Ibaki kwa kesi ingine. Sawa? Napenda kupeleka vitu polepole lakini ziende na vile zinafaa. Sawa? Tafadhali. Wewe endeni pale, enda tu pale kwa sisi yako kama uko comfortable, tutafute Jonte akuje, tukae wote watatu hapa wanne. Tuzungumze haya maneno kama watu wazima, tumalize. Ama namna gani bro?
Exactly. Hiyo ndo hiyo niko sawa nayo.
Uko fiti? Uko sawa na hiyo? Uko sawa na hiyo madam?
Kwa sasa hizi ndo naye kwangu.
Yeah, niko sawa.
Ah, usiende na yeye. Hata mimi mwenyewe siwezi prefer uende na yeye.
Yeah.
Kwa sababu mimi najua mapenzi ni nini.
Unajua
Mapenzi nayo mangumi zinakuanga.
kunaweza haribika kabla Jonte akuje. Unajua mimi naweza enda pale kwa nyumba nina hasira, lakini sasa mimi sasa iko na hasira mingi, unaona? Maana nimemwambia mimi kumsamehe nimemsamehe.
Na uombe msamaha kwa watu, kwa mafans wako.
Yeah.
Omba msamaha.
Okay, kwa mafans wangu The Raf Show na mafans wa True K TV, naomba mnisamehe kwa chenye ili happen juzi.
Yeah.
Si kupenda kwangu, ilikuwa tu mahasira tu nilikuwa nayo, unaona? Ile mahasira nilishindwa kujicontrol. Sawa. Ndio maana leo baadaye nilisoma comment section ya jamaa mwingine hapo hivyo, nikaona nimpigie huyu at least nikuje niombe msamaha, lakini sikujua kama kumbe yeye pia huyu alikuwa hapo, unaona? Lakini naomba tu mnisamehe kabisa. Hii kitu haitai happen na tafadhali mkue tu kutusupport, eh? Mkisupport True K TV, fikeni pia pale kwangu tafadhali, tusonge pamoja. Asante.
Yeah, msupport The Raf Show.
Yeah, The Raf Show.
The Raf Show. Msupport tafadhali, amekubali. Mnajua saa ingine makosa si makosa, makosa ni kurudia. Tafadhali. I guess madam, I guess umenisikia, makosa si makosa, makosa ni yeah,
Kurudia.
Sasa unajua hii ni by the way sijai muona kama ana cheat, unaona?
ukirudia.
Na ile hii nilikuwa ni ya kwanza kupata. Sasa unajua hawezi fanyia makosa ya kwanza alafu niseme tu ah, acha sasa iishe na hapo, unaona?
Exactly.
But lazima nifuatilie kwanza.
Ni vizuri ukuwe tu clean, ukuwe tu sure na whatever umepata, ndio at least pia kusikuwe na madoubt, msisameane after hapa tena ukaange ukiangalia mtoto na unamuuliza mbona huyu mtoto hanifanani, si poa, si ndio?
Yeah. Si poa, si poa.
Yeah, nataka trust ibaki pale pale, love irudi ile ile na muende mbali pamoja, si ndio?
Haina wasiwasi.
So guys manze, at least leo manze, leo sijapatana na watu wa vurugu. Ndugu yangu leo ameona makosa yake yenye alifanya, and I hope guys tutazidi kuwa pamoja. Shukran kwa support, shukran kwa always supporting me. I do appreciate. Thank you. Keep subscribing, keep liking. Mshow Raf Show pia love pale kwake, na tutazidi kuwa pamoja. One Kenya, one love.